Muhtasari yale ambayo yamepata fursa ya kuandikwa na magazeti ambayo yametufikia leo ikiwa ni Septemba 10 ya mwaka 2017. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wake wa mbele kuna taarifa inasema serikali yataifisha almasi ya mabilioni, watekaji mtoto wangu wamenipa kidonda, dereva wa Lisu,Mashinji wasakwa. Na vile vile kuna habari hapa kwa njia ya picha ikiwa inamuonyesha waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akiwemo katikati akiangalia mzigo wa almasi kutoka kampuni ya uchimbaji wa madini hayo ya Mwadui mkoani Shinyanga baada ya kuhakikiwa na wataalamu wazalendo waliogundua kuwa mzigo huo una uzito wa kilo 29 tofauti na kilo 13 zilizoainishwa awali na thamani yake kubainika kuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 64.
Kama amesikia anaonekana vizuri timamu. Je, sheria inaweza kusemaje? Na mtu yote kwa kumuua kabisa hivi inaonekana uwezo wa hana, ingawa kweli alikuwa
Naliweka kando gazeti hilo na geukia gazeti la Mtanzania. Lisu atoa neno baada ya
Akili yake inakuwa haiko sawa.
inaonekana yale anatiliwa mashaka kwamba huyu matendo anayofanya nadhani kweli akili timamu hivi.
kuzinduka. Polisi yamtaka dereva wake ajisalimishe mwenyewe, yakamata Nissan 8, tukio la acha maswali magumu.
Okay. Huwa tunasema kwamba mtu akifanya kosa akiwa innocent, maanake ni kwamba akili yake haiko sawa, inakuwa sio.
Lugumi apoteza nyumba ya kwanza. Gazeti la Mzalendo kurasa wake wa mbele, uchunguzi almasi iliyokamatwa, mabilioni ya fedha yaokolewa, wangejenga mabweni kwa wanafunzi 11,520 wa vyuo vikuu, msako waliohusika kuanzia migodini hadi waliostaafu. Katibu mkuu Chadema, dereva wa Lisu wasakwa, vigogo Tanzanite 1 watupwa selo. Gazeti la Sunday News ukurasa wake wa mbele lina habari kubwa ambayo imelipamba gazeti hili ni kuhusiana na sakata la almasi ambayo imezuiliwa uwanja wa ndege, wahusika wakamatwe wafilisiwe. Habari zingine katika gazeti hili ni ile ambayo inasema ujenzi wa bandari kavu Ruvu kukuza uchumi wa pwani. Na habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ile ambayo inasema jeshi la polisi la mtaka dereva wa Lisu ajisalimishe. Nigeukie basi mtazamaji magazeti ambayo ni mahususi kwa kuandika habari za michezo na burudani. Na hapa na gazeti la Spoti Leo ukurasa wake wa mbele, tuwafunge saba kwani wao Ruvu, hilo ni swali. Haya, Simba wamtaja Okwi, sare yao na Azamu, Yanga wakitaka yao utafurahi tu. Haya, watangazaji watangaza kuwasha mitambo Njombe leo. Basi tusubiri tuone kitakachotokea. Liverpool malipo hapa hapa duniani. Nihitimishe basi na gazeti hili la Dimba ukurasa wake wa mbele lina habari kubwa inasema surprise, Yanga yaipangia Njombe mji kikosi cha maangamizi. Taarifa nyingine inasema Simba Azam bahati yao washindwa kutambiana uwanja wa Chamazi. Okwi arejea da kuibeba Simba. Lwandamina apewa mtihani kwa Ninja. Mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo zimepata nafasi ya kujitokeza katika kurasa za mbele za magazeti ambayo imetufikia hapa studio kwa siku ya leo ikiwa ni Septemba 10 ya mwaka 2017. Na kurudisha kwake.